Basi tuingie katika neno lake Mwenyezi Mungu. Leo tunasoma katika kitabu cha Mwanzo. Tunachukua break kutokana na series yetu ya kitabu cha Ecclesiastes. Nataka tusome katika kitabu cha Mwanzo 32, tutaanza pale 24 hadi mwisho wa kitabu kile. Yakobo akakaa wakiwa na nani? Tuko pamoja. Walikuwa na nani? Peke yake. Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hadi alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa pano uvugu wa paja lake. Ukateguka uvugu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kumepambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamzuilia, akamuuliza, jina lako nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapita mahala pale, akaita mahala pale Penuel, maana alisema, nimeona na Mungu uso kwa uso, na nafsi yangu imeokoka. Jua likamzukia, akavuka Penueli akichechemea kwa sababu ya paja ya mguu wake. Kwa hiyo wana wa Israeli hawali ule mshipa ulio katikati ya uvugu wa paja hata leo, maana aliguswa Yakobo panapo uvugu wa paja katika mshipa wa kiuno. Tuombe pamoja. Mwenyezi Mungu, imekuwa ni fahari yetu kuu kushiriki hapa kila Jumapili. Umetulisha mkate wa neno lako, na hivyo basi mioyo yetu ina shukurani kwa jinsi ambavyo umetubeba, umetuleta mahala hapa, na hata tunapo siku kadhaa kabla hujafika mwisho wa mwaka, tuna kila sababu ya kushukuru, kuliinua, kulihimidi hile jina lako. Lakini vile vile tunatumaini ya kwamba wewe bado una jambo la msingi pamoja nasi siku hii ya leo, na tungetaka kuomba ya kwamba ukatunenee, na ili Bwana tukasikia sauti yako, na hasa ikituongelesha mambo ambayo yamefanyika mwaka huu unapotutayarisha katika mwaka ujao. Hivyo basi Bwana tunaomba ya kwamba ukatunenee, ukanyamazisha sauti zingine zote, na ili Bwana tukasikia sauti yako peke yako, maana wewe waweza mambo yote. Nena nasi Bwana, maana tuwasikia, maana tunaomba hayo yote kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Na watu wa Mungu akasema, watu wa Mungu akasema, ni matumaini yangu mlikuwa na Krismasi njema na mliweza kubarikiwa. Pokeeni salamu za upendo kutoka mke wangu, hajihisi vizuri, ana homa siku hii ya leo, na akanituma na salamu, umezipokea. Sijui wewe ulishiriki Krismasi yako namna gani? Hebu shiriki na mwenzako, ulishiriki Krismasi yako namna gani? Wewe ulifanya nini siku ya Krismasi? Aha. Amen. Amen. Na kama ulishiriki Krismasi, muulize mwenzako, are you ready to march to the new year? Maana siku hii ya leo ningetaka kuleta ujumbe ambaye kichwa chake ni Marching into the New Year. Ujumbe ambao unatuambia kuelekea mwaka mpya, jinsi ambavyo tutakavyoelekea mwaka mpya. Tumesoma katika hadithi ya Yakobo, na hadithi ya Yakobo ni ya ajabu kwetu, maana kuna mambo mengi ambayo tunaweza jifunza na hadithi ya mtu huyu ambaye anaitwa Yakobo, na hasa tunapojiandaa kuingia mwaka huu. Mimi sijui mwaka umekuwa namna gani kwako. Najua kuna wengine ambao wanasherehekea, wanasema ya kwamba wacha mwaka uishe. Kuna wengine ambao wanashukurani ambazo zimesheheni. Wanasema kwamba Bwana amekuwa mwema kwao, amewabariki, amewainua, amewatendea katika mwaka huu, na hivyo basi wanashukurani. Regardless ya jinsi ambavyo mwaka umekuwa, siku hii ya leo ningetaka ujue ya kwamba Mungu ni Mungu wa majira yote. Ni Mungu ambaye anasababisha siku, ni Mungu ambaye anasababisha wiki, ni Mungu ambaye anasababisha miezi na hata anasababisha mwaka. Na nimeona ya kwamba sasa tuingie katika mwaka mwingine wa 2026. Natumaini ya kwamba katika mwaka huu utauona uaminifu wa Bwana. Mambo mengi hufanyika katika mwaka. Kuna watu ambao wamepitia mazuri, kuna watu ambao biashara zao zimeendelea vizuri, wengine wameanzisha kampuni zimeendelea vizuri, wengine wamebarikiwa na nafasi za kazi, wengine wamepanua kazi zao na mambo yamekuwa mazuri hata katika familia, na hata wamehisi kubarikiwa katika uhusiano, wengine wamepata wachumba, wengine wameoa katika mwaka huu na wanashukuru. Kuna wale ambao wanasema ya kwamba mwaka umekuwa mzito, maana wamepitia personal struggles, wamepoteza wapendwa wao, wengine wamepigana na magonjwa, magonjwa mengine yakiwa chronic katika maishani mwao. Kuna wengine ambao wanahisi kama hisia zao zimefika mwisho, they are emotionally exhausted, wanahisi ya kwamba hawana nguvu za kuendelea. Wengine hata wakapata shinikizo la fikra, depression na anxiety. Kuna wengine ambao wamepitia kipindi kigumu cha uhusiano na familia, wengine wakapitia kuwa na uhusiano za familia ambazo zimevunjika, wengine wakawa separated, wengine wakawa na uhusiano mgumu sana na watoto wao, wengine wakawa betrayed by their friends, wakawa marafiki zao wamewabetray, na siku hii ya leo wametoneshwa vidonda katika mioyo yao, wametoneshwa vidonda katika mioyo yao. Kuna wengine ambao wamepitia mambo magumu kiuchumi, yaani imekuwa ni mwaka mgumu kipesa, maybe ulipoteza nafasi ya kazi, maybe biashara haikuenda vizuri, maybe hata kulipa kodi ama kupata chakula imekuwa ni changamoto kwako. It has been a time of economic difficulty in your life. Wengine hata wamepitia stigma, wengine wakabaguliwa kwa ajili ya kabila, maybe ukabaguliwa hata kazi haukupewa kwa vile unaongea kabila fulani, ama watu hawakukupenda kazini maana wa kabila ambalo umetoka. Maybe hata kuna wengine ambao wamehisi ya kwamba they are completely burned out, hawana nguvu za kuingia katika mwaka mpya. Wanashangaa tunaposema new year tunasema nini, maana hawana nguvu za kuingia mwaka mpya. Kuna wengine ambao wamepitia changamoto za kiroho. Huu mwaka haujui ni nini, lakini umeenda chini kiroho. Unakumbuka kuna siku ambao ulikuwa on fire for Christ, yaani hauko na struggle na mambo ya kiroho, lakini mwaka huu umepitia changamoto za kiroho. Yaani umeanza hata kushuku Mungu kama yuko, umeanza hata kuwa na doubt kuhusu maisha yako ya Ukristo. Hasa ulipoona changamoto na uchungu, ukaanza kuuliza, je, Mungu ni mzuri? Mbona Mungu hajibu maombi? Kuna wale ambao wanahisi ya kwamba they have struggled with sin. Mwaka huu wamepigana na dhambi kabisa, yaani wameanguka katika hali ya dhambi na wamepata kuwa na hata na shame na guilt katika maishani mwao. Lakini niko hapa siku hii ya leo kuambia kwamba kuna neema ya kuingia katika mwaka mpya. Amen. Kuna neema ya kuingia katika mwaka mpya. Jambo la kwanza tunalojifunza kuhusu Yakobo huyu, na ili aingie mahala ambapo alikuwa, ni vizuri uelewe kwa nini tuongea kuhusu kuingia mwaka mpya. Wake haukuwa mwaka mpya, but he was beginning a new season in life. Ilikuwa ni miaka 20 ambayo ilikuwa pale awali, sasa anaanza season mpya katika maishani mwake. Na ili tuelewe hadithi hii, nataka tuweze kuirecap. Utakumbuka ya kwamba huyu ambaye tunaongea kuhusu Yakobo ni mwana wa Isaka na Rebeka. Walizaliwa wakiwa mapacha, na ndugu yake alikuwa anaitwa Esau. Esau ndio alikuwa mzaliwa wa kwanza, naye huyu akazaliwa kama amemshika kisigino. Ni kama alikuwa anang'ang'ania na yeye hata katika tumbo. Anamuuliza, kwa nini umetoka mbele yangu? Mimi nilikuwa nataka kutoka mbele yako. Na hivyo basi baraka ya Mungu ambayo ilikuwa amepea Ibrahimu ilikuwa inamwangukia huyu ambaye ni Yakobo. Lakini Yakobo, kama wengi wetu, hakuamini ya kwamba Mungu atatimiza baraka ile. Mungu ameahidi, na akiahidi ahadi zake ni za kweli na za amina. Lakini yeye aliona ya kwamba asaidie Mungu. Na hivyo basi, kama jina lake linavyomaanisha, linamaanisha somebody who is a supplanter, mtu ambaye anataka kung'ang'ania, mtu ambaye ni trickster. Aliweza kudanganyana Pamoja na mbinu ambao walifanya na mama yake Rebeka, na wakaweza kudanganya baba yake na ili apewe baraka, baraka ambayo ilikuwa ni yake. Anadanganyana na ili apate baraka ambayo ilikuwa ni yake. Wakati mwingine katika maisha yetu tunaona kama Mungu amekawia na tunadhani ya kwamba tunaweza saidia Mungu. Hauwezi ukasaidia Mungu katika kuingia katika hali ya dhambi. One of the difficult thing katika maisha haya ya Kikristo ni kugoja, kuamini ya kwamba Mungu atatimiza yale ambayo aliahidi. Na hivyo basi yeye hakugojea. Jambo la kwanza alimdanganya ndugu yake, akamdanganya ndugu yake, aka exchange the birthright yake, na baadaye akadanganya hata baba yake, akapata baraka. Alipojua ya kwamba amefanyia uovu ndugu yake, pamoja na mama yake walifanya njama na ili aondoke huko na ndugu yake asikamuue. Haingekuwa mara ya kwanza ndugu kuua mwingine. Si mnakumbuka kuna wengine ambao walikuwa wameuana hapo awali? Na I'm sure hata huyu Yakobo alikuwa ameambiwa hadithi ya huyu yule ndugu ambaye alikuwa amemuua ndugu yake, vile ambavyo Kaini alivyofanya ndugu yake. Na hivyo basi aliona ya kwamba huyu anaweza nifanyia ile kitu ambayo Abel alivyofanyiwa. Na hivyo basi akaondoka akaenda kuishi kwa mjomba wao ambaye alikuwa anaitwa Laban. Akiwa mahala pale, huyu mtu alikuwa trickster bado. Yaani mbinu zake zote ni kufanya tu mambo ambayo ni ya ajabu na kujaribu kutrick. Maana alifanya mbinu ya kuongeza mifugo wake, akaongeza kondoo wake, ngamia wake na punda wake kupitia trickery, na wakawa ni wengi, wakawa ni wengi. Walipokuwa ni wengi, Mungu alimwambia kwamba ni lazima angerudi katika nchi ambayo ilikuwa ni yake. Sasa baada ya miaka 20, miaka 20 anaanza safari ya kurudi kwenda kukutana na ndugu yake Esau, yule mwenye nywele, yule ambaye aliambiwa kwamba is a wild donkey, yule ambaye alimuogopa. Anachukua ngamia wake, anachukua kondoo wake, anachukua hata mifugo wake, anachukua wafanyikazi wake wote, slaves wake, anachukua wake wake wawili na concubines wake. Wanaanza safari kwenda kukutana na Esau. Alipokuwa anaenda kukutana na Esau, neno la Mungu linasema ya kwamba akawatuma wajumbe, na walipotuma wajumbe, ukisoma mahala pale mbele katika mstari ule katika ule mstari wa 3 nasema hivi: basi Yakobo akapeleka wajumbe mbele yake kwenda kwa Esau nduguye mpaka nchi ya Seiri katika nyika ya Edomu. Akamwagiza akisema, mwambieni hivi bwana wangu. Sasa anasema bwana wangu, anasema mimi ni mtumishi wako, mwambie huyu wewe ndiye bwana. Hata kama mimi nilikuwa nasema kwamba wewe mimi nitakutawala, wewe ndiye bwana wangu. Sasa Esau hivi asemavyo mtumwa wako Yakobo, nimekuwa ugenini kwa Labani na kukawia huko hata sasa, nami nina ng'ombe na punda na kondoo na watumwa na wajakazi, na nimepeleka watu, nimempasha bwana wangu habari, nipate neema machoni pako. Sasa shida ilikuja kwa vile wajumbe waliporudi, maneno ambao waliomwambia, walimwambia hivi katika mstari wa 6, wale wajumbe wakarudi kwa Yakobo wakisema, tulifika kwa ndugu yako Esau, naye anakuja kukulaki. Na hiyo si habari mbaya. Ati anafanya nini? Anakuja kukulaki. But the part B ndiyo habari mbaya. Na watu 400 pamoja naye. In other words, yule ndugu ambaye unaogopa anakuja na jeshi la watu 400 pamoja naye. Yakobo akajua ya kwamba kuisha mimi. Akajua ya kwamba mambo haya yameharibika. Yaani mwanzo ambao nilikuwa nadhania, mambo ambao nilikuwa nadhania nitaingia, mambo yameharibika. Yakobo akafikiria, akagawanya kambi zake mara mbili. Akagawanya kambi zake mara mbili. Akaweza kugawanya kambi moja upande huu na kambi nyingine upande ule, just so that he may spread his risk. Anajua kwamba ndugu yake jinsi ambavyo alivyo, akasema ya kwamba huyu ndugu atanimaliza. Kuna watu wengine ambao wanaingia mwaka wa 2026 wakiwa na hofu kubwa, Wajui mbele wala nyuma, hawajui kile ambacho kitakachotokea. Yaani wanaona ni kama hakuna hata tumaini. Hivyo basi aka spread risk yake. Aliyo spread risk yake, akafanya jambo lingine. Akachukua wake zao, akachukua wake zake na wale ambao walikuwa ni concubines wake na watoto wake, akawavusha upande ule mwingine wa mto ya Boko, akawaweka mahala pale. Sasa akiwa peke yake akirudi, ndipo hapo tuliposoma siku hii ya leo. Nataka uone jambo la kwanza, na ili ujiandae kuingia katika mwaka mpya, you must deal with the past. Ambia jirani yako, you must deal with your past. Ni vizuri kukabiliana na mambo ambayo umeacha mwaka huu. Unajua kuna watu wengine ambao wanasema ya kwamba na sisi husema vivyo ya kwamba yaliyopita si, na ni ukweli, hatutashinda katika mambo yale mengine, lakini kuna mambo ambayo ni lazima uaddress. Yaani huenda katika miaka 20 ambayo Yakobo alikuwa kule kwa Labani, maybe alikuwa amedhania kwamba maisha ni sawa, lakini kuna jambo moyoni mwake ambalo alikuwa anamwambia kuna jambo ambalo si sawa. Uhusiano wako na ndugu yako, nchi ambayo Mungu alikuitia, kama utatimiza ahadi, ni lazima urudi mahala pale. Na wakati mwingine, to be honest, we like not facing our past. Wakati mwingine kuna mambo ambayo tunataka kuyapita kando, tunataka kuyaruka juu, tunataka kuyapita upande huu mwingine, that we don't want to face them. Lakini Mwenyezi Mungu anatuita kabla ya mwaka uishe to deal with those unpleasant things in our past. Kuna watu wengine hata hutaki kuface mwisho wa mwaka huu. Kuna uhusiano hutaki kutengeneza katika mwaka huu. Kuna uchungu ambayo is unresolved in your life mwaka huu. Kuna bitterness ambayo uko nayo ambayo you have not resolved, you have not let go of the pain. The bitterness hautaki kudeal nayo, ni kama unataka kuibeba hadi mwaka huu ambao unaingia. Hili neno la Mungu linatuambia kwamba huyu ndugu ni lazima angekutana na ndugu yake, hata kama ndugu yake atamkubali, hata kama ndugu yake atamkataa, hata kama itakuwa ni vita, you must face your past. Jua wanasaikolojia unatuambia kwamba miili yetu huwa na defense mechanism nyingi, maana hatutaki kuprocess mambo. Wakati mwingine ni denial, wakati mwingine tuna blame watu wengine kuwa ati ndio walikuwa na makosa, wakati mwingine tunafanya mambo ati kuwa ati ni vile ambavyo situation ilikuwa. Wakati mwingine we just bury our head in the sand, ni kama mambo hayangefanyika. Jinsi ambavyo Mungu angetaka udeal na yale mambo katika mwaka huu kabla haujaendelea, vile ambavyo Mungu angetaka udeal na those hearts ambazo ziko na wewe katika moyoni mwako, vile ambavyo Mungu angetaka udeal na the brokenness in your heart and your spirit even before you cross to the new year, kabla haujaingia katika mwaka mzima mwingine mpya, Mungu angetaka ya kwamba ukabiliane na yale ambayo yatakuwa kuwa ni shida. Wakati mwingine sisi upostpone. Maybe sijui huyu ndugu alikuwa amedhani mara ngapi angerudi, hatujaambiwa kama alikuwa amedhani kurudi hapo awali. Maybe every year alikuwa anasema ya kwamba nitarudi kwa ndugu yangu so that we may be reconciled with him, na ili niende nikaishi katika nchi ambao ni ya ahadi, hapa ambapo Labani yako sio nchi ambao baba yetu Abrahamu aliitwa na akapewa na Mungu. This is not ambao mahala ambapo Mungu angetaka niwe, lakini ya kwamba alikuwa maybe ana push another year. Maybe kuna mambo mengine ambayo you have not resolved in your life, na ya kwamba utataka tu yakuwe resolved mwaka ujao na mwaka ujao mwingine na ujao, lakini Mungu angetaka ukabiliane na yale mambo, uinuke sasa na ukabiliane na yale mambo ambayo haujaweza kukabiliana nayo. Ambia jirani yako, face those issues. Hey, hapa mwisho wa mwaka hakuna kuhepa. You have to face those issues in your life. Maana Mwenyezi Mungu angetaka hivyo. Angetaka hivyo. Mambo mengine sio rahisi. Wakati mwingine is not easy to go to a person and say I'm sorry. Wakati mwingine si rahisi kuambia your spouse nimekukosea. Wakati mwingine sio rahisi hata kuweza ku own up to your past. Wakati mwingine sio rahisi kuwa hata vulnerable with yourself and to be totally honest with yourself na kusema ya kwamba I need to face this issue. Jambo la kwanza katika yale mambo matatu ambayo unahitaji kufanya ni ya kwamba you need to deal with your past. We need to deal with your past. Hata kama ni grief huja process, You need to process that grief. Kama kuna mambo mengine ambayo yanaweza kuzuia kutokana na baraka za Mungu katika mwaka huu ambao unakuja. Jambo la pili, ni lazima ukutane na Mungu na ukabiliane na Mungu. I like this passage vile ambavyo inavyoanza, ya kwamba Yakobo alikuwa peke yake. Unajua wakati mwingine we are too much surrounded na watu na vitu, hata Mungu hawezi akadeal na sisi. Lakini nashukuru Mungu ya kwamba yeye is not limited in dealing with us. Na Mungu ana njia ya kukuisolate mahali ambapo uko peke yako. Fikiria kuhusu Yakobo na maisha yake. Huyu ni mtu ambaye ana wake wawili. Huyu ni mtu ambaye ana concubines sijui wawili. Huyu ni mtu ambaye ana watoto 11. Huyu ni mtu ambaye ana wafanyikazi. Ukisoma katika lile neno lake Mwenyezi Mungu mahala pale linasema ya kwamba jinsi ambavyo wakati wa kutoroka alitoroka akiwa peke yake, alienda akiwa peke yake, na baadaye Mungu amembariki. Sasa anaporudi ana wake, ana watoto, ana wanyama wengi. Ni mtu ambaye ana, yani it's a whole community. Lakini Mungu anajua kwamba ningetaka kukufanyia kazi wewe. Na hivyo basi anagawanya watu makundi mawili, kikundi kimoja mahala hapa, kikundi kimoja mahala pale. Anasema kwa vile familia yangu ningetaka kuhifadhi, wacha nipeleke familia yangu upande ule mwingine. Anapeleka familia upande ule mwingine wa mto. Anaporudi anaona ni usiku, amechoka, maana hajui vile ambavyo atakavyo face the brother the following morning, hajui jinsi ambavyo atakavyojipanga. Ni mtu mwenye uoga, ni mtu ambaye anajua kwamba jambo hili kinaweza umana kesho. Kutokana na uchovu, kutokana na uoga mwingi, akapata mahala akalala akiwa peke yake. Mungu akasema, I've been waiting for long for this time ambao utakuwa peke yako. Mungu hapo ndipo alipokabiliana na yeye. Unajua sisi hudhania kwamba ati Yakobo is the aggressor. Hapana, katika vita hivi vya mieleka Mungu ndiye ambaye alikuwa aggressor. Mungu ndiye ambaye alianzisha hizi vita. Yeye Yakobo alikuwa na shida za kutosha chungu mzima. Alikuwa na kupanga vile ambavyo atakabiliana na ndugu yake siku iliyofuata. Yeye alikuwa anapanga njama ya jinsi ambavyo mambo yatakavyokuwa. Lakini kumbe yeye Mungu alikuwa na jambo. Wacha nikwambie, shida ya mwaka ujao sio watu ambao watakuwa mwaka ujao, sio hali itakayokuwa mwaka ujao, sio mazuri yatakayokuja next year, sio mabaya yatakayokuja next year. Mimi ndio shida ya next year. Yaani Mungu anaambia Yakobo, shida sio ndugu yako, sio vile ambavyo utakavyokabiliana na yeye. Wewe ni wewe ambaye nahitaji kudeal na wewe. Unajua mimi mara nyingi katika maisha yetu ya Kikristo unafikiria, unaambia Mungu, Mungu nataka udeal na my colleagues at work. If you'd only deal with my colleagues at work, na ili wawe watu humble, wawe watu wazuri, wanapenda watu, shida zangu zingefanya nini? Zingeisha. Mungu ningependa udeal na my spouse. Yeye ndiye nataka udeal na yeye. Maana if you'd work on my spouse, ndoa yetu ingefanya nini? Ingesimama. Oh, Mungu ningetaka udeal na my employer. Mungu ningetaka udeal na watoto wangu. Oh, Mungu ningetaka udeal na majirani wangu. Mungu anasema hapana, wewe ndiye nataka kudeal na wewe. Maana if I deal with you, shida ya next year itakuwa imetatuliwa. Amen. Mungu anataka kutuandaa. Mwenyezi Mungu anataka kukaribisha Yakobo in a new season, lakini anaona ya kwamba huyu mtu, huyu ni trickster, huyu ni mtu ambaye amezoea hizi njia za kombo kombo, huyu ni mtu ambaye anajua ya kwamba hata ndugu yake akikuja anatumia udanganyifu, huyu ni mtu ambaye anataka nimtengeneze na ili akaweza kuishi maisha ambayo nimempangia. Mungu akasema huyu nitadeal na yeye. Akaanza kupigana na yeye. Vita hivi ambavyo Mungu alipigana na Yakobo vilidumu hadi wakati gani? Hadi asubuhi. Unajua, nilijiuliza hili swali, kwa nini Mungu apigane na Yakobo hadi asubuhi? Unajua kulikuwa na boxing match. My son was telling me about the boxing match ambayo ilikuwa ina broadcastiwa live this Christmas. I don't know who was fighting. Is very much passionate about boxing. Kaniambia kuhusu mtu ambaye alipigwa ngumi mpaka karibu jaw itoke. Unajua ukapambana na Mungu, Mungu anahitaji kukugonga ngumi gani uanguke? Yaani, lakini Mungu anataka hizi vita viendelee usiku mzima. Maana Mungu ndiye ambaye anapigana na Yakobo, lakini anafanya Yakobo aendelee usiku mzima. Ni kwa nini anataka Yakobo aendelee usiku mzima? Mungu anataka kumchosha Yakobo. Mungu anataka Yakobo akose nguvu zake za kujitegemea. Mungu anataka Yakobo ajue ya kwamba hana uwezo. Na hivyo basi anataka kumexhaust kabisa. Na wakati mwingine Mungu huacha hali kama zile zinakuja katika maishani mwetu. Unakuwa exhausted. Zile ambavyo una train, unaamini brain yako na jinsi ambavyo unakuwa very wise, anataka kuiexhaust ifike mwisho, uone kweli hata fikra zangu haziwezi kufanya kazi. Jinsi ambavyo unatumainia pesa, sometimes he wants to exhaust you so that you don't trust in your monies na resources ambazo uko nazo. Hivyo ndivyo Mungu alitaka kumexhaust kabisa, maana Yakobo mara nyingi angejitegemea yeye mwenyewe. Na hivyo ndivyo Mungu angetaka tuingie katika mwaka huu. Angetaka usikajitegemee wewe mwenyewe. He wants kwamba ufike mahali ambapo utasema ya kwamba sasa mimi nimefika mwisho wangu. I can imagine a wrestling match. Unajua hata wanapofanya boxing, after every few seconds unasikia kengele. Mtu anaenda pale kando, anapangushwa jasho, anapewa kopo la maji, anaambiwa na yule ambaye ni coach wake, anamwambia fanya hivi, fanya hivi, anarudi katika vita. Vita hivi havikuwa na kengele. Ni usiku mzima kupigana mieleka usiku. You can imagine how tired that guy was in the beginning. In the end of the fight. Alikuwa amechoka na kuchapa. And today if you are tired na umefika mwisho, that is good news. Maana Mwenyezi Mungu wakati mwingine anagojea tunafika mwisho wetu so that he can come and rescue us. Wakati mwingine Mungu anataka wakati ambapo tumetafuta kila njia na kila namna, anataka kumexhaust kabisa. Na hivyo basi akakabiliana na yeye, akakabiliana na yeye. Unajua, na hapa ndipo tunasema hata kuna haja ya kuingia katika maombi tunapoingia katika mwaka mpya. Maana katika mwaka mpya shida sio hali ya mwaka mpya. Shida ni vile ambavyo utakabiliana na Mungu. Kabiliana na Mungu kwanza, mambo yatajipanga, mambo yatajipanga. Ni ajabu ya kwamba Yakobo ana worry about jambo ambalo Mungu has already taken care of. Yeye anawaza kuhusu ndugu yake na Mungu ameshughulikia hilo. Hiyo sio shida. Mungu anasema ya kwamba mimi ndi wewe, tuna shida na wewe. Yakobo, deal with me. Wachana na ndugu yako. I can deal with your brother. Na wacha nikwambie, Mungu anatuambia hivyo katika mwaka huu ya kwamba we deal with him. Yeye atadeal na the situation ya next year. Yeye atadeal na mambo ambayo atakayokutana na sisi. Yeye atadeal na finances za next year, na relationships za next year, na kazi yetu ya next year. He will deal with that. Na angetaka sisi kwanza we deal with him. Hey, huyu jamaa naye hakuwa mdogo. Usiku na mchana, usiku ule hakukoma kupigana mieleka na Mungu. Hakukoma kupigana mieleka na Mungu. Ilikuwa ni usiku ambao alikuwa peke yake. Alikuwa ni lonely and isolated. Ni mtu ambaye alikuwa ni usiku ambao ulikuwa ni mrefu. Na wakati mwingine watu wanasema kwamba mwaka huu umekuwa mrefu. It was a long night for him. Na hivyo basi Mungu alitaka kumempty of self-dependence. Sijui ni jambo gani ambalo unategemea sana katika maishani mwako. Mwenyezi Mungu anapenda sana kutu empty mambo ambayo tunategemea maishani mwetu. Wale ambao tunategemea umbo letu, jinsi ambavyo we look, wale ambao tunategemea ujuzi fulani ambao tunao, wale ambao tunategemea pesa ambazo tunazo, wale ambao tunategemea uhusiano ambazo tunazo. Mungu ana njia ya kufanya ya kwamba tukafika mwisho wa mambo fulani so that we depend on him, so that we can depend on him, na ili tukaweza ku depend kwake peke yake. Jambo la mwisho, na ili tuingie katika mwaka mpya, ni vizuri ku deal with your past, ni vizuri kung'ang'ana na Mungu, na ni vizuri kupokea baraka kutoka kwa Mungu. Nashukuru huyu Yakobo, maana walipong'ang'ana na mtu huyu ambaye hamjui usiku mzima, na huyu mtu akaona kweli Yakobo ang'ang'ana. Yaani huyu ni mtu ambaye ha give up. Na hiyo ndio inapaswa kuwa attitude yetu in life. Huyu ni mtu ambaye he doesn't easily give up.
Maisha haya hataki watu ambao they are easily going to give up. Ni mtu usiku mzima. I'm sure God must have been really encouraged by character ya Jacob, you are not giving up. Maana wengine wetu by the time ilikuwa inafika saa 6, ungelikuwa umesema ni haya umeshinda. Sasa wewe niache, umeshinda. You have won this battle. Lakini yeye aling'ang'ana usiku ule mzima. Na wakati ambapo aling'ang'ana, naye Mungu akaona huyu mtu hawezi kushindika, aliweza kumgusa paja lake. Na alipomgusa paja lake, akaanza kuwa analimp. Alipokuwa analimp, huyu mtu akasema ya kwamba sasa mimi naondoka. Naye akang'ang'ana akasema ya kwamba sikuachilii mpaka ufanye nini? Unibariki. I like that. I like that. Ya kwamba alisema unibariki. By the way, huyu Yakobo alikuwa ni mtu ambaye anapenda baraka. Unakumbuka kwamba alikuwa amebarikiwa na baba yake, sivyo? Isaka alikuwa amembariki. Hata huko katika Laban alimwambia Laban nibariki. Na hata mahala hapa anataka kubarikiwa mara nyingine. Na hakuna jambo, there is nothing wrong with seeking blessings. Hakuna kitu kibaya katika kutafuta baraka. Na hivyo ndivyo ambavyo ni picha nzuri tunapoanza mwaka, tunapoingia kung'ang'ana na Mungu na kumwambia Mwenyezi Mungu nibariki, unibariki. Sisi tunapokuja katika mwaka huu, we need to be reminded vile ambavyo huyu alivyong'ang'ana katika maisha yake. Kuna wakati mwingine our attitude towards blessing ni ya kwamba Mungu akitaka kunibariki atafanya nini? Atanibariki. Wewe nibariki, ukitaka kunibariki, usiponiona. That was not his attitude. The attitude was like, no, mimi sikuachilii mpaka unibariki. And I don't know whether you hunger and thirst for the blessing of God. Hata katika mwanzo wa mwaka, je, wewe unataka na kutumainia baraka zako? Are you desperate for the blessing of God katika maishani mwako? Aya, akamuuliza jina lako ni nani? Akamwambia naitwa Yakobo. Mungu akasema kabla sijakubariki, I have to deal with your identity. Maana hili jina lako Yakobo linamaanisha mtu ambaye ni supplanter, mtu ambaye ni muongo, mtu ambaye ni mdanganyifu, mtu ambaye anatumia mbinu fulani. Akamwambia kama nitakubariki, I have to change who you are. I have to change your identity. Maana katika agano la katika Biblia, name has to do with identity. I mean, identity jina la mtu na reveal identity na character ya mtu, na character ya mtu. Na hivyo basi Mungu alimwambia kwamba ni lazima ningebadilisha jambo katika maishani mwako kama ungehitaji kubarikiwa. Sijui watu wanakufahamu kwa nini. Sijui wewe una reputation ya namna gani. Lakini jambo la ukweli ni ya kwamba you cannot change yourself. Na Mungu mwenyewe anaweza kupa a new name. Akampa jina jipya. Akamwambia hautaitwa tena Yakobo. Utaitwa nani? Israeli. Utaitwa Israeli, mtu wa kung'ang'ania na Mungu, one who content with God, mtu ambaye anang'ang'ania na Mungu. He struggles with God. That is the meaning of the name. Ya kwamba nataka kukubadilishia jina. Anamwambia for once Jacob, nataka uniamini. Nataka uamini ya kwamba yale ambayo nimeahidi katika maishani mwako nitatimiza. You don't have to go round ukitrick watu. You don't have to go round ukifanya hali ya dhambi. Kuna watu ambao katika maishani mwao they even think kwa wao kufanikiwa ni lazima wawe corrupt, ni lazima wadanganye watu, ni lazima waibie watu, ni lazima wawe watu wa namna fulani so that waweze go ahead in life. Yakobo anaambiwa kwamba nataka kubadilishia maisha na nitakubadilishia jina, I will give you a new name. Neno lake Mwenyezi Mungu linasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 5:17, wale ambao wako ndani ya Kristo ni viumbe vipya. The old is gone and the new has come. Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kukupa jina jipya, ana uwezo wa kukubadilishia maisha yako. As a matter of fact, mimi sijui mtu mwingine ambaye anaweza kubadilishia maisha yako. Wewe hauwezi, mimi siwezi, lakini ukweli wa mambo ni ya kwamba Mungu anaweza kubadilishia maisha yako, anaweza kubadilishia maisha yako. Na sijui ni gani ambayo umeng'ang'ana nayo katika mwaka huu, ni mambo gani ambayo umeng'ang'ana nayo in your past ambayo hayawezi yakabadilika. Lakini mimi nataka kukutangazia Mungu ambaye ana uwezo wa kukubadilishia maisha yako. Na Mungu mwenye uwezo wa kubadilishia maisha yako. Hivyo basi akabadilishiwa jina, akapatiwa new identity. Na kabla ya kupewa jambo lingine, akamuuliza, na wewe si uniambie wewe ni nani?
Mungu akamuuliza, ni kwa nini unauliza jina langu? Yaani kwa mara hapa tunaona Mungu akifanya jambo ambalo ni very unusual. Unajua kama Mungu alipoulizwa na Abraham amwambie jina lake, alimwambia I am who I am. Alimwambia jina lake Yahweh, mimi ni yule ambaye ni mimi. Lakini hapa Mungu anakataa kumpa Yakobo jina lake. Anamuuliza, kwa nini unauliza jina langu? Nilikuwa najiuliza ni kwa nini Mungu alikataa kumpa jina lake huyu ambaye ni Yakobo. Kwa nini alikataa kumpa jina lake? Hii itakuwa repeated again katika maisha ya Manoa na mke wake, wakati ambapo watatangaziwa na malaika kuhusu kuzaliwa kwa mtoto Samson. Watakapouliza jina, hawatapewa jina. Hawatapewa jina. Mungu atakataa mara nyingine. Huyu, by the way, is not an angel. Huyu ni pre-incarnate form of Christ. This is a theophany. Huyu ni Bwana ambaye amechukua umbo la mwili. Huyu ni Kristo ambaye amechukua umbo la mwili ambaye anakabiliana na Yakobo. Tunasema theophany. Na hivyo basi anakataa kumpa jina lake. Ni kwa nini alikataa kumpa jina lake? Wakati mwingine ni vigumu kujua, lakini nataka kupeana mambo mawili. Huenda hii ndio sababu ambaye hakumpea jina lake. Jambo la kwanza ni kuendelea kumhumble. Ni kuendelea kumfanya akuwe humble. Kumwambia kwamba hata you're not worthy of my name. Yakobo, ningetaka ukuwe mtu wa kunyenyekea na ujue ya kwamba mimi ni mkuu kuliko wewe. Usikaone kama umepigana na mimi, hivyo basi hata ukimenijua mimi siwezi kukupa jina langu. You're not worthy of my name. Hili jina ambalo tumepewa ni jina ambalo liko juu ya majina yote. Hili ni jina ambalo hatustahili kupewa hili jina. Wayahudi walipopewa hili jina Yawe, hata hawakujua jinsi ya kuliandika, hata hawakujua jinsi ya kulitamka, maana walijua ni jina kuu. Na jambo moja ambalo limetuondoka katika kizazi hiki, we take the name of the Lord in vain and we forget the command ambayo inasema ya kwamba do not take my name in vain, ya kwamba tusikachukulie jina lake hivi hivi tu. Hili ni jina lake Bwana. We have this name by grace. Hili jina tunalitaja kwa neema. Hili jina tunalipokea kwa neema, si ya kwamba tunastahili. Ukijua ya kwamba tumezoea hili jina, it is a name we use in curse word today. Tunashinda tukisema gosh, oh my gosh, huyu alinyimwa hata the privilege of getting to know the name. Jambo la pili ambalo ninaona ya kwamba alinyimwa the privilege ya kujua hili jina ambalo alinyimwa ni ili ajue ya kwamba hata yale ambayo Mungu amekunyima ana sababu. Hata yale Mungu hajajibu ana sababu. Ni vizuri kuona ya kwamba Mungu sio a sort of genie, ya kwamba tukimufanyia jambo fulani. Jini ni kile kifaa cha watu wanatumia katika nyumba, unaweka mahala pale, unanunua, unakipanguza vizuri, unakipembeleza, unakiomba jambo fulani kinakupa. Na wakati mwingine, you know that's how we use God. Tunamtumia kama jini, tunamuuliza atupe jambo fulani na yeye anajibu. Anajibu lile jibu ambalo anajibu kwetu. Lakini Mungu angetaka kuonyesha kwamba is not a genie. Yeye sio lazima ajibu yes. Yeye sio lazima angesema ndio kwa hili jibu. Na hivyo basi hata kwa maombi ambao Bwana hakujibu katika mwaka huu wa 2025, anastahili kuabudiwa. Unastahili kujua kwamba yeye bado ni Mungu. Yeye bado ni Mungu. Yeye bado ni Mungu. Na baada ya hapo Mungu akamwachia baraka ambayo alimwachia Abrahamu. Akamwambia, wewe Jakobo, wewe watu wako watakuwa ni wengi. Wewe ndio utakaoendeleza baraka zangu. Wewe ndio ambaye utakuwa ni mtu ambaye kizazi chako kitaongezeka. Yeye amelala mahala pale mara ya kwanza akiogopa atauawa na ndugu yake. Ameficha familia yake na ili wasiuawe. Amegawanya vitu vyake na ili upande mmoja ukishambuliwa, upande ule mwingine waweze kutoroka. Lakini Mungu anamwambia kwamba you don't know, mimi nimekubariki. Maana alibarikiwa na Mungu. By the way, ukisoma mlango unaofuata, walipokutana na ndugu yake kulikuwa na vita. Ndugu yake alimkumbatia, akamkaribisha nyumbani, na wakawa na ahadi mahala pale. Yakobo alipomaliza akasema mahala pale paitwa Penuel, maana yeye wamepambana na Mungu na amemuona uso kwa uso, na ya kwamba hajakufa. Alipojua ya kwamba aling'ang'ana na Mungu katika mieleka na ya kwamba yuko hai, alisema nasifu Mwenyezi Mungu. Mahala hapa na paitwa Penuel.
Lakini Mungu alitaka kumkumbusha kwamba Yakobo, nimedeal na wewe. Na hivyo basi akamgusa, na hata siku ambayo ilikuwa inafuata alikuwa anachuchumilia. Sasa nataka uone picha ya jinsi ambavyo walikutana na ndugu yake. Ndugu yake hawajaonana miaka 20. Bila shaka kila mmoja wao amekomaa, ameona yule mwingine amekuwa mzee, ni mapacha, si wametoshana? Lakini ameona, hey, nini imefanyika kwa huyu, kwa nini amezeeka? Maana anapokuja anakuja na nini? Namna hii. Wakati mwingine Mungu angetaka tubebe alama za neema, na ili atukumbushe ya kwamba ametufanyia kazi, ametubadilisha, ya kwamba sisi si wale wa kale, sisi si wale wa kutegemea nguvu zetu, sisi si wale wa kutegemea hali ya mali zetu, sisi ni watu wa kutegemea neema, na kila wakati tunategemea neema. Hata Paulo alisema ya kwamba mimi nina alama za Kristo katika mwili wangu, vitu ambavyo vinanikumbusha neema ya Kristo. Maana Mungu hupendezwa kutumia vyombo dhaifu. Mungu hatumii watu ambao ni wakamilifu. Katika mwaka ujao Mungu anatumia watu ambao ni wanyonge, watu ambao ni wagonjwa katika miili yao, watu ambao daktari anapowaona anaona mara nyingi, maana ni wagonjwa, watu ambao wametoka katika uhusiano zimevunjika, familia ambazo zimevunjika, watu ambao hawajioni kama ni kitu. Wale ndio Mungu angetaka kuwatumia, hata with their limp, hata kama wanachuchumilia, Mungu angetaka kuwatumia hawa kukamilisha makusudi yake. Na wacha nikwambie, kama Yakobo angelikuja akitembea, angelikuja vita na ndugu yake. Kama Mungu hangeingilia kati, akuje akiwa mzima, angelikuja kukabiliana na ndugu yake akiwa mzima. Lakini wacha nikwambie, wakati mwingine ni heri uende ukichumilia, lakini Mungu amedeal na circumstance. Hakukuwa na vita. Hakukuwa na vita. Lakini alikuwa anakumbusha ya kwamba I have dealt with you. I have dealt with you. Ombi langu ni ya kwamba tunapojiandaa katika mwaka huu mpya, tutapokea mwaka huu mpya by dealing with our past. Tutapokea mwaka huu mpya kwa kujua kwamba if there is one person we need to square with, sio ndugu yetu ambaye tumekosea sana sana, sio mfanyikazi, sio wa spouse. Let's square things with God. Maana ukisquare mambo na Mungu, if God be for you, who can be against you? Kama mumesikizana na Mungu, you have wrestled with God, God will be for you. Na jambo la mwisho ni kupokea baraka. You need the blessing of God. Ng'ang'ania baraka za Bwana. Yeye peke yake anaweza kubadilishia jina lako. Yeye peke yake anaweza badilisha hali. Vile ambavyo ulikuwa unafanya mahesabu za mwaka ujao, you were completely surprised but how things will turn around. I don't know what happened in the life of Jacob that evening, lakini najua kwamba alikuwa mwingi wa shukurani kwa Mungu, akasema kweli Mungu, wewe ulikuwa umeenda mbele yangu. Kweli Mungu, you have also dealt with my brother Esau. Vile ambavyo nilikuwa nadhania kwamba atakuja kukutana na mimi, sivyo ambavyo nimeona mambo. Hata vile ambavyo nilikuwa nimejipanga, kumbe ilikuwa tu ni mipango yangu. Kumbe wewe ulikuwa na mipango yako. Tuombe pamoja. Mwenyezi Mungu hangetaka uingie mwaka ujao na unresolved issues. Hangetaka uingie na mwaka ujao maana una machungu ya moyo. Kuna mtu fulani ambaye haujasamehea katika maishani mwako. Kuna hali fulani hata huenda ni kanisa hili ambalo lilikukosea, ukakuwa umeudhika, lakini siku hii ya leo na machungu. Huenda ni mtu wa familia ambaye alikukosea, na hata siku hii ya leo na machungu. Huenda you have been betrayed this year and you really are holding on to that. Na Mungu anasema ya kwamba you have to deal with that. You have to deal with that. Maybe it's an unpleasant situation, one that you'd rather not come back to. Kama vile ambavyo Yakobo hangependa kurejea ndugu yake akijua vile ambavyo alimfanyia. Maybe wengine ni jambo la kifamilia. Siku hii ya leo tungetaka kuomba na ili Bwana akaweza kufanya ya kwamba even as we come to the end of this year, You may let go. You may let go. You may deal with that situation. Na ili unapojiandaa katika mwaka mpya, Bwana akaanza na wewe. Kama ungetaka hali, if you feel like there is something that you need to forgive someone, if you feel like there is bitterness in your heart, if you feel there is a circumstance that you need to deal with in the course of this year, na unahitaji neema ya kudeal with that, nitaomba na wewe ukiwa mahala ulipo, ila nitauliza uinue mkono wako. If you are there, na kwamba there is that situation that you need to deal with, just raise up your hand. Asante kwa mikono ambayo inainuliwa. Asante kwa mikono ile ambayo inainuliwa. Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa ajili ya mwaka huu tunapoishi mwaka huu. Bwana, watumishi wako wamesimama mahala hapa na wanasema ya kwamba kuna hali wangetaka Bwana wakaweza kudeal nayo. Wengine wametoneshwa vidonda vya mioyo yao. Wengine wana uchungu na bitterness, maana mtu alimewafanyia uovu fulani, na hata kama yule mtu hajakuja kusema ni sorry, Bwana ungetaka siku hii ya leo wakasamehea. Bwana, kuna wengine ambao they have not processed grief in their life, bado wana grief in their life. Kuna wale ambao wana emotional wounds katika maishani mwao. Wengine wanaweza kuwa ni depression wako nayo. Whatever circumstance ambao wana wako hawajadeal nayo, Bwana naomba ya kwamba ukawapa neema, neema uliyompa Yakobo ya kuinuka na kurejelea ndugu yake. Hiyo ndiyo neema nawaombea siku hii ya leo, na ili Bwana ukawabadilishia hali, wasikaingie mwaka ujao wakiwa na machungu. Oh, we are praying, Lord, let all the bitterness flow away. Wacha hali ya msamaha ikaingia katika maishani mwao. Neema yako ikatosha watumishi hao wako. Na waombea neema. Naombea Roho Mtakatifu akafanya kazi katika maishani mwao. Whatever issue that is, Mwenyezi Mungu naomba ya kwamba ikakuwa dealt with katika mwaka huu. Na ili Bwana ukafungulia watumishi wako so that they may be free to march on in the new year. Mwaka mpya ni tarehe tu mpya, lakini wewe una neema ambayo inatuwezesha kufanya mambo upya. Bwana naomba ya neema mpya, na ili Bwana ukaweza kuingia katika mwaka mpya, maana wewe ni Mungu ambao waweza mambo yote. Nawaombea neema yako siku hii ya leo. Naombea Roho Mtakatifu akafanya kazi katika maishani mwao, na ili Bwana ukawasimamia. Watazame wale wote ambao wameinua mikono yao, Bwana watendee kulingana na haja zao, maana wewe ni Mungu ambaye waweza mambo yote. Tauliza uweke mkono wako chini. Kuna uwezekano ya kwamba unapoingia mwaka huu unafeel uko mbali na Mungu. And you need, if there is one person you need to square it with, is God. Shida si your spouse. Shida si wafanyikazi wenzako. Shida si watu wale wengine. Mungu angetaka wewe peke yako. He wants to deal with you isolated. Na wakati mwingine sisi huepa sana kudeal na Mungu. Lakini wacha nikwambie, you would rather go to God kuliko Mungu aje kwako. Mungu alikuja kwa Yakobo na alimtafuta akiwa peke yake. Lakini siku hii ya leo sitaki hata Mungu akutafute. Ningetaka wewe utafute Mungu, mwambie Mungu, I want you to deal with me. Nataka kukabiliana na wewe. Nataka kukabiliana na wewe kabla mwaka haujaisha. Nataka unisamehee dhambi. Nataka upendo ambao nilikuwa nao kwanza Bwana urejeshwe. Nataka kudeal na wewe. Kuna mambo ambayo nahisi katikati yangu na wewe there could be issues. Hata kama nimeokoka, I'm feeling that there could be issues katikati yangu na mimi na wewe. Na sitaki kuingia katika mwaka ujao bado nikiwa na hali hii. Kama uko mahala pale na ungetaka Mungu he ministers to you kabla ya mwaka mpya, muwe na personal dealings na yeye, muwe na wakati binafsi na yeye, mambo katikati yenu na wewe, inua mkono wako. Inua mkono wako. If you want to deal with God, inua mkono wako so that I can also pray with you. Asante kwa wale ambao wanainua mikono yao. Asante kwa wale ambao wanainua mikono yao. Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa hawa ndugu wote na dada zote ambao wanasema Bwana wangetaka kuja kwako, hawataki kukuhepa. Wanajua kwamba ni vyema Bwana wangekabiliana na wewe, ni vyema Bwana ungelikuwa mwema kwao, ni vyema Bwana ungesolve the issues with you, maana wangetaka kuingia katika mwaka ujao kabla hawajaweza kukabiliana na wewe. Bwana, wanakuja kwako siku hii ya leo, wanakuja kusema ya kwamba Bwana, we need to have personal dealings, we need forgiveness. Tunataka kuwa na jambo na wewe, tukupende kama vile ambavyo tulikupenda pale awali, tukwende katika vile ambavyo tulikuwa tunaenda pale awali. Oh Bwana, sasa naomba ya kwamba ukashuka, ukawatembelea, ukawa na wakati wa binafsi na wao. You minister to them at individual level.
Bwana, kutana na wao katika kila mtu katika hali ya kibinafsi, na ili akahisi ya kwamba Bwana, you have dealt with them. Wewe ambaye ulikuwa na Yakobo siku mzima, naomba ya kwamba ukawa na wao, na ili Bwana wakahisi ya kwamba umewahudumia, umekutana na mioyo yao, umewaweza kuwaponya Mwenyezi Mungu, umeweza kuwasamehea, umeweza kuwainua mara nyingine tena. You have revived them one more time. Na ili wao watumishi wako Bwana, naomba ya kwamba you minister to them. Kuna wale ambao wanasema ya kwamba Bwana, nibadilishie jina. Oh, wewe tu peke yako ni wewe unaweza mambo yale. Wewe ndiye tu peke yako unaweza mambo yale. Bwana, naomba watumishi hawa wako wakapokea baraka zako. Na ili Bwana, in your personal dealing with them that you be kind. Ya kwamba Mwenyezi Mungu utaweza kukutana na wao na kuwabadilisha na kuwafanya wakupende. Watu wamehuishwa katika mwaka huu, na ili wakiingia mwaka ujao wahisi ya kwamba kweli wanaingia wakiwa na baraka zao. Kuna wale ambao wanahisi ya kwamba as if you have forsaken them, wanahisi wakiwa peke yao. Bwana, naomba ya kwamba ukawatembelee na ukawafanyia wema. Niuliza uweke mkono wako chini. Kwa sehemu hii ya mwisho, ningetaka wewe mwenyewe ujiombee, ung'ang'anie baraka zako. Mwambie Mwenyezi Mungu, nibariki. Katika mwaka huu ujao nataka kuomba unibariki. Yakobo aling'ang'ana na Mungu na akamshika akamwambia, mimi sikuachilii mpaka unibariki. Ambia Mwenyezi Mungu, nataka unibariki katika mwaka huu. Oh, nataka baraka zako. Wewe Mungu ambaye ni mwenye kubariki. Wewe Mungu ambaye ni wa kubariki. Na chuchumilia, nang'ang'ania baraka zako katika wakati wa sasa. Sijui kama you have a hunger and a thirst for the blessing of God, ama umehisi ya kwamba umetosheka. Oh, ambia Mwenyezi Mungu akaweza kukubariki wewe. Mwenyezi Mungu, bariki watumishi hawa wako. Bariki watumishi hawa wako Mwenyezi Mungu. Wewe ambao ulibariki Yakobo ukambadilishia jina. Wewe ambao ulibariki Yakobo ukabadilisha moyo wa ndugu yake Esau, ukaondoa vita ukaleta amani. Wewe ambao ulimrejesha nchi ya ahadi. Wewe ambao ulifanya upya ahadi ya baba yake Abrahamu. Naomba ya kwamba ukafanya upya ahadi ambazo ni zetu Bwana. Twang'ang'ania baraka zako, twang'ang'ania baraka zako za kazi, twang'ang'ania baraka zako za mlango uliofunguka, twang'ang'ania baraka zako za familia zetu kusimama, twang'ang'ania baraka zako kwa milango ya kifedha kufunguka, twang'ang'ania baraka zako za uponyaji. Oh, twang'ang'ania baraka zako. Na juu ya yote, si neno lako linasema ya kwamba umetubariki na baraka zote ndani ya Yesu Kristo. Twang'ang'ania baraka zote za kiroho. Ile sababu ilifanya Kristo afe pale msalabani ndiyo ambayo tunang'ang'ania sasa. Mwenyezi Mungu mwenye kubariki, mwenye kubariki, tubariki sisi, tubariki sisi. Si ni wewe ambao ulijibu maombi ya Jabesu? Si ni wewe ambao ulibariki Jabesu, Mwenyezi Mungu? Si ni wewe ambao umebariki Yakobo na kumrejeshia baraka za baba yake Abrahamu? Turejeshe baraka zetu Bwana, ndio tuang'ang'ania siku hii ya leo. Pokea maombi yetu siku hii ya leo Bwana. Tunatarajia kuvuka mwaka huu na wema wako na baraka zako. Tunatarajia kutoka kwako, maana wewe ni Mungu. Pokea sifa na ibada. Tunatarajia kubarikiwa na wewe. Tunasema ni asante, maana tumepokea na shukurani yale ambayo utakaotenda katika mwaka huu ujao, maana wewe waweza mambo yote. Tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu na Mungu. Watu wa Mungu akasema, watu wa Mungu akasema amen, amen. Asante.